Muamuzi wake mimi sijue, saa ingine aliogopa TP Mazembe hawezi cheza, sababu mie nalisumulia na viongozi wa TP Mazembe hapa, coach wao, president wabo Moise Katumbi alikuya hapa kutuangalia, nalisumulia naye. Sasa bote wakashangaa gisi Ajibu alikataa kufatana, anasema walimpatia pesa kidogo. No, pesa walimpatia nadhani kama Yanga naliona pesa wanaandika kwa mitandao ya kusema kama walimpatia milioni 50, milioni 50 ya Dar es Salaam ya Tanzania iko pesa ngapi? Milioni 50 iko karibu dola 24 ya unampatia mchezaji 24 ya kusanya mchezaji saa ule TP Mazembe wanakupatia mara mbili. TP Mazembe ni timu kubwa, nadhani kama maamuzi yake mimi nishangaza namna gani anaenda kucheza Simba baada ya kucheza na TP Mazembe. Wachezaji wote wanasanya, ni mimi naliwachagua, nalisumulia na viongozi kufatana na wale wachezaji. Kuna mchezaji mmoja tu, mmoja hapa juzi walinipigia simu mchezaji mmoja, sababu walituambia kama Gadiel anasumbua sana. Gadiel anatafuta kwenda, walishaenda, sijui waliniambia vile. Donc wachezaji wa viongozi wakanipigia simu kwa mchezaji mmoja hivi. Mimi namfahamia, nikaona kama bon, inaweza kuwa nani kama Gadiel anasumbua, mnaweza mkamtoa mkamsanya ule mchezaji. Na kufuatana na wachezaji wengine wote, wachezaji wale walikuwa na wa mie ndio naliosema kama wa wasanya, na kulikuwa ile problem ya ule tu goalkeeper ule wa Bandari. Goalkeeper wa Bandari ndio alikuwa na problem kidogo, sababu kipindi ya kwanza walituambia kama contract yake inamalizika. Kisha hapa sasa wakati tunakia AFCON na wanakia kuniambia contract yake inaendelea mpaka mwezi wa 12.